Odi.
Karibu.
Wenyewe upo? Asante sana. Naitwa Poas Kilangi, fundi bomba wa mamlaka ya maji Kigoma hapa. Tumekuja kufuatilia madeni. Inaonekana unadaiwa deni la maji shilingi 62,000.
Mama, kuna wageni wako.
Be,
Mama, samahani kwa usumbufu.
Bila samahani.
Mimi naitwa Kilangi, fundi bomba wa mamlaka ya maji.
Kumekucha sasa.
Tumekuja hapa kwenye unadaiwa shilingi 62,000 za deni la maji kwa mwezi huu wa 9 na unaonekana hujalipa.
Soma bili wenu wanasoma vibaya. Maana kama ni maji sisi tunalipia na tunalipa katika kiwango jinsi tunavyotumia. Matumizi gani tena hayo?
Hapana mama, wasoma mita wetu wanasoma bili vizuri. Itategemea labda na matumizi yako. Matumizi mama, uniti moja tunachaji shilingi 1,300 na ni ndoo 50. Lakini inaonekana wewe miundombinu yako sio mizuri. Unaweza ukawasingizia wasoma bili wetu kama wanakusomea vibaya. Lakini matumizi yako kama unavyojionea, hii sio sawa. Anavyoosha hivi vyombo anamaliza maji mengi. Lazima bili iwe kubwa kwa mwezi. Haiwezekani kadri unavyozidi kumwaga hapa maji, wewe uko ndani kule. Dada hapa tumemkuta, unaona anavyoosha vyombo hivi. Badala awe na beseni akakinga maji, yale maji ndio yatumike katika kuosha vyombo, lakini yeye unaona anavyofanya. Kwa aibu unaona amefunga sasa. Lakini atakuwa awe na beseni ayateke yale maji, aoshe, akimaliza anaosha, anasuza, anaweka. Huo ndio utaratibu. Lakini vinginevyo utatulaumu sisi kwamba tunakubambikizia bili, lakini ni matumizi yako wewe mama. Wewe unavyoona mwenyewe maji yanamwagika hapa. Kila tone linalomwagika ni hela. Kila tone linalodondoka ni hela. Hivyo basi mimi niwaombe sana mama. Nikuombe mama yangu, usitulaumu sisi. Hawa unaowaachia wewe uko ndani, kumbe huko nje wanamwaga maji. Kimsingi hapa anatakiwa awe na beseni la kuteka maji, anateka, anaosha, anasuza vyombo, anaweka kwenye beseni. Nikusihi sana mamangu, mwe mabalozi wazuri wa kutunza maji. Zingatie mamangu, msije tu kama mnapiga kelele kwamba sisi wewe wasoma mita wenu wanabambikizia bili, kumbe wewe matumizi yako ni nini? Ni makubwa.
Maana yake kweli sisi tulikuwa tunalalamika sana kufuatana na bili inavyokuja. Bili inakuja kubwa, lakini tulikuwa hatujui matumizi yetu jinsi tunavyoyatumia. Lakini tunashukuru kwa elimu yako leo tuelimisha.
Rai yangu kwa Watanzania wote kwa ujumla, hususan wananchi wa mkoa wetu wa Kigoma na wateja wangu wote wanaotumia maji ya KUWASA, nitoe wito kuendelea kuwa na matumizi bora ya maji. Haya maji mnapokuwa mna matumizi bora yataturahisishia serikali kupunguza gharama za uendeshaji. Nazungumzia gharama za uendeshaji kwa maana kwamba maji haya kuja kumfikia mteja yametumia umeme, yametumia madawa, watu wetu wamekesha pale usiku na mchana kuhakikisha kwamba wewe mlaji wa mwisho unapata huduma bora, unapata maji mengi salama na yenye kutosheleza. Hivyo basi ni wasii wananchi wote wa Kigoma na Watanzania wote kwa ujumla kuwa na matumizi bora ya maji. Kila tone linalodondoka linahesabiwa. Kila tone linalodondoka chini ni maji yale yametumia gharama kubwa kukufikia wewe. Maji yale utakapoyahifadhi, utakapokuwa na matumizi bora ya maji, yatasababisha basi yamfikie mteja mwingine aliyoko mbele zaidi, mbele zaidi tofauti na wewe ulioko hapa. Hivyo basi ni wasihi sana wananchi wetu kuendelea kuwa na matumizi bora. Kwa nini nasema haya? Serikali inatumia gharama kubwa sana kusukuma maji mpaka yamfikie mlaji wa mwisho. Utapokuwa na matumizi mazuri ya maji, kuna faida nyingi. Faida ya kwanza, serikali itapunguza gharama za uendeshaji. Faida nyingine ya pili ni kwa wewe mteja wangu, pia na wewe utapunguza gharama ya kutulipa sisi, kwani maji tunayozalisha sisi ni huduma, hatufanyi biashara, ni huduma ambayo tunatoa kwa wananchi wetu. Dr. Samia Suluhu Hassan alimwagiza waziri wa maji Mheshimiwa Juma Aweso kuhakikisha wananchi wanapata maji safi na yenye kutosheleza, kuhakikisha anawatua akina mama ndoo kichwani.
Wito wangu mwingine kwenu, wale wote wanaopata huduma ya maji ni kulipa bili za maji.
Usisahau kulike na kushare KUWASA TV.